Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, Tanganyika Law Society TLS, Boniface Anyisire Mwabukusi amelalamikia kuhusu kile alichokiita uendeshaji usiozingatia sheria katika kesi dhidi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Hayo ameandika katika ukurasa wake wa Facebook akisema kwamba kwa nini sheria haizingatiwi? Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kinapaza sauti juu ya mwenendo unaotia shaka katika kesi ya jinai dhidi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Mwanasheria, mbunge wa zamani na mmoja wa watetezi mashuhuri wa haki, utawala bora na katiba ya nchi yetu. Anasema tangu kukamatwa kwake kumekuwepo na mwenendo unaodhoofisha misingi ya haki, kuvunja taratibu za kisheria na kuweka kivuli kizito katika mfumo wetu wa haki jinai. Hii imejidhihirisha yafuatayo: 1. Kukamatwa kwake bila kufuata taratibu halali za kisheria, hali inayoashiria matumizi ya mamlaka kupitia ama kupita kiasi. Pili, mashtaka yaliyojaa mvumo wa kisiasa ambayo yanaibua hoja nzito kuhusu matumizi ya mchakato wa haki kama kifaa cha kisiasa. Tatu, kuzuia hata haki ya msingi ya kusalimiana na wananchi kabla hata ya usikilizwaji rasmi wa kesi. Nne, kushuhudia uahirishwaji wa shauri kwa misingi isiyo na uzito wa kisheria kwa namna inayoonesha kupoteza mwelekeo wa kisheria. Tano, kuzuia au kuingilia haki ya mtuhumiwa kuonana kwa faragha na mawakili wake, kinyume kabisa na haki ya kupata msaada wa kisheria kwa usawa. Sita, kuwepo kwa viashiria vya kuvunjwa kwa misingi ya usiri kati ya wakili na mteja ambayo inalindwa kikatiba na kisheria, ikiwa ni nguzo muhimu ya haki ya utetezi wa haki kwa uhuru. Wakili Mwabukusi anasema haki ya mteja kuonana kwa faragha na wakili wake ni haki ya msingi inayolindwa na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya ushahidi na kanuni za maadili ya wanasheria. Anasema kuzuia au kudhibiti haki hii ni kuvuruga misingi ya mchakato wa haki na kuathiri uwezo wa mteja kutetea haki yake ipasavyo mbele ya mahakama. Anasema TLS inasisitiza kuwa 1. Sheria haziwezi kutumika kama silaha dhidi ya haki. Pili, mamlaka ya dola hazipaswi kuwa juu ya katiba wala sheria zilizowekwa na bunge. Tatu, DPP atambue mamlaka makubwa alionayo kikatiba kuhusu haki jinai na aone na kutafakari iwapo kuna uwajibikaji wa kutosha kulinda haki za raia na uzingativu wa sheria wakati wote. Nne, haki ya kupata msaada wa kisheria si zawadi, ni haki ya kila raia. Kesi yoyote ile ya jinai, hususan dhidi ya watu wenye hadhi ya kisiasa au kijamii, inapaswa kuendeshwa kwa uwazi, kwa haki na kwa heshima kwa utu wa binadamu. Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kinaendelea kufuatilia mwenendo wa kesi hii kwa karibu. Tunasisitiza kwamba haki haitakiwi tu kutendeka bali ionekane bayana ikitendeka. Anasema tunatoa wito kwa mahakama na vyombo vyote vya dola kuheshimu na kulinda haki za mtuhumiwa kwa mujibu wa sheria na katiba. Rais Mwabukusi anamaliza akisema, aidha tunawataka wanasheria wote nchini, vyombo vya habari na wadau wa haki za binadamu kuendelea kuhamasisha ulinzi wa misingi ya haki, uhuru wa maoni na utawala wa sheria bila woga wala upendeleo. BAK Mwabukusi, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika. Ameandika mambo hayo Wakili Mwabukusi katika ukurasa wake wa Facebook akilalamikia mwenendo wa mambo hayo yanayoendelea, lakini huku akiambatanisha na video hii ambayo inaonyesha mawakili wakizungumza na Tundu Lissu, lakini huku baadhi ya askari Wakiingilia kati kwa kushika dokumenti ambayo alikuwa anapewa Tundu Lissu kutoka kwa wakili wake. Hivyo mzozo ukaanza kama hivi.
Haya makaratasi, unasikia? Unanisikia? Haya makaratasi itabidi jaji aseme yanaruhusiwa kupitia kwa magereza au ni privilege ya wakili na mteja wake.
Nadhani waelimishwe kwamba
No, hawawezi kuelimishwa, wanahitaji ruling ya jaji.
that's fine,
That is what we start with. Tunahitaji jaji atuambie.
naomba askari mtakiwe mfahamu kwamba sheria ya ushahidi inasema mawasiliano ya mteja na wakili wake ni siri.
Hiyo jaji atatuambia.
Lazima hiyo muelewe. Mnasema nyuma mnatekeleza sheria, hiyo lazima muifahamu. Tafadhali hiyo naomba muifahamu. Nyie ni walinzi wa sheria, muheshimu sheria.
Tunaanza nayo.
Attorney client privilege.
Dokumenti zangu haziwezi kashikwa na magereza kutoka kwa
Baada ya jambo hilo, lakini baadhi ya wasomaji wanaandika wakisema, wataalamu mngefungua kesi dhidi ya Jamhuri, magereza na DPP ili hayo mambo yarekebishwe na haki itendeke. Rafaeli Koplo anasema hii mihimili inaonekana inaona wivu sana, dola ina nguvu kuliko tulivyoaminishwa na katiba kuwa mahakama ni chombo huru hakiingiliwi, ila kwa yanayoendelea hapo hadi tunaogopa. Anyway, tunaomba haki sehemu zote ikatendeke. Rehema Shauri anasema tuongeze maombi tu kwenye haya masuala ya hii nchi ili Mungu mwenyewe aingilie kati, maana viongozi wetu hawashauriki wala hawasikilizi mtu, wanachotaka wao ni kutawala tu kwa gharama yoyote. Kaini Patrick anasema ilileta mshtuko, askari magereza wanapora karatasi mbele ya hakimu na ametulia tu. Dennis Mayemba anasema tuhamasishe ulinzi wa misingi ya haki, uhuru wa maoni na utawala wa sheria bila uoga wala upendeleo wowote. Aroma Mohamed asema hivi, hakuna namna nyingine, maana hizi kelele tunazowapigia na matumaini kwamba watatusikiliza naona hazizai matunda kabisa. NB wajue tu vizazi vinabadilika, kile kilichopiga kura ya kukataa vyama vingi si kile kilichopendekeza katiba ya Warioba. Dennis Joseph anasema tangu kuanza kwake kesi hii serikali tayari ishatoa hukumu, maana badala ya kumuona TLO kama mtuhumiwa inamuona kama mfungwa tayari. Elias Kevin Kamanga anasema kama mti mbichi tena mkubwa ndo unawaka hivi, vipi sisi mti mdogo midogo tena mikavu? Mheshimiwa, kuna kamsemo kanasema ukiona maji yanamwagika kwenye ndoo bombani, ujue hiyo ndoo imejaa muda mrefu pale bombani, mwenye ndoo yake kazembea kulifunga bomba. Hiki kinachotokea hapa ni kitu ambacho kimekuwa kinatutesa sisi huku Uswazi miaka yote. Wenyewe wanasheria mlikuwa mnadai kwenda kazini. Juma B Juma anasema kama TLS ina uhitaji wa mchango, nipo tayari kupangiwa mchango kwa kila mwezi. Nitachanga kwa upendo wangu kabisa kwenu Boniface Anyisire Kajunjumele Mwabukusi, na kuombeeni sana kwa Mungu katika utu wenu mlionao katika kuhakikisha haki inatendeka. Omari Duruduru anasema naona anataka kupora dokumenti kutoka kwa advocate wetu. Sasa shida nini hasa nchi hii? Ni nini hasa ile? Mwalimu wa sheria amefika darasani. Watanzania wengi tutaelimika sana juu ya taratibu za uendeshwaji kesi katika nchi yetu Tanganyika. Tuna siku mamlaka ndipo zitakapojua kosa lao kumweka Mheshimiwa Tundu Lissu kwa wanavyopenda bila kuzingatia sheria. Lumuli Kasiupa asema Mheshimiwa Rais TLS Boniface Anyisire Mwabukusi, tafadhali sambaza andiko lako hilo mitandaoni kwa uhakikishe kwamba umetuma pia kwenye balozi za nchi za EU, European Union, UK na USA. Hongera TLS. Yona Alson anasema Mungu ametupa Mnyakyusa anayetuwakilisha vyema, ubarikiwe sana baba. Linus Vitalis Shembiu anasema kwani hatuwezi kuwashtaki mahakamani, mahakama za nje juu ya hayo, kisheria ikoje? City anasema nchi du. Major Blessing anasema moja ya mambo Ya kusikitisha na kuhuzunisha kwenye hii nchi yetu ni kuona serikali inaona fahari kutumia nguvu nyingi kushitaki wananchi. Kweli bado tuna safari ndefu kama taifa. Ni kiashiria tosha kuwa Tanzania bado hatujaendelea kabisa kabisa, tena tupo nyuma sana nchi yoyote iliyoendelea, hususani linapokuja swala la mwananchi. Yaani sio sifa wala jambo jema kwa mwananchi kufungwa. Godi Godoa Tanzania sema no reform no election. Daudi pia Omi Tinzedi asema hizi kesi na za kimkakati dhidi ya Chadema na viongozi wake ndo maana zinaendeshwa kimagumashi sana. Hamdani H Abbas anasema unamuweka mtu kizuizini na unafanya kila mbinu ashindwe kujitetea, ikiwemo kumzuia kujitetea kwa makusudi kwa kutumia nguvu. Hii sio sawa, ni kulazimisha kumdhulumu mtu. Dickson Bwagira asema alafu mtusomee sheria ya magereza, hao askari kuvaa kininja inakuwaje? Hata wao hatuwaamini kabisa, maana kikulacho kipo nguoni mwako. Hawa watu hapana kuficha nyuso zao mahakamani, kuna ajenda ya hii kitu. Maoni ni mazuri sana na elimu nzuri ya sheria kwa sisi wa Tanzania tunaochanganyikiwa tuonapo hali kama hii, eneo ambalo tulidhani sheria inafuatwa na haki kutendeka. Haya ni maoni ya baadhi ya wasomaji wa maandiko ya Boniface Anyisile Mwabukusi, hususan andiko hili la leo ambalo ameeleza kuhusiana kwamba kwa nini sheria haizingatiwi, huku akitangulia na neno kwamba kuhusu uendeshaji usiozingatia sheria katika kesi dhidi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Huyu ni wakili Boniface Mwabukusi ambaye pia ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS. Mtazamaji, nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako. Karibu.